Kwa kutuona sisi wakulima. Sisi wakulima tulikuwa hatuna benki katika nchi yetu, yani inayotujali. Mimi naweza kusema kwamba benki ya NBC imeingia au imetuchukua sisi wakulima kwamba na sisi tunafaa kuingia kwenye vyombo vya kifedha, kwani benki hii moja, kwamba tunafungua akaunti bila gharama yoyote, lakini pia hata uendeshaji wa akaunti ni bure. Kwa hiyo ni nafuu kwa wakulima. Lakini lingine, mikopo kwa wakulima. Sisi wakulima hatuna dhamana, lakini kupitia AMCOS zetu tunapata mikopo, tunapata mikopo ya pembejeo za kilimo. Kwa hiyo tunawashukuru sana NBC. Tunawaomba NBC hiyo mikopo mnayotupa kwa ajili ya AMCOS, lakini pia tunaomba hata mkulima mmoja mmoja kwa kudhaminiwa na AMCOS mtupatie hiyo mikopo, japo katika mafunzo ambayo mmetoa au katika maelezo ya shughuli za kibenki katika NBC mmesema kwamba mkulima anaweza kupata mkopo kupitia AMCOS yake. Sasa naomba hiyo mikopo itolewe pasipo masharti makubwa kama jinsi tunavyopata mikopo ya pembejeo. Mikopo ya pembejeo za kilimo tunapata bila masharti yoyote. Sasa tunaomba hata mikopo ya watu binafsi kupitia AMCOS. Sisi wakulima tunahitaji vitu, kwa mfano tunahitaji guta la kusombea mazao kama kahawa, kusogeza kwenye vyama vyetu. Kwa hiyo tunaomba benki iweze kutuhudumia. Lakini pia tunawashukuru sana NBC kwa bima ya afya. Tunahitaji afya ili tufanye kazi. Tunahitaji afya ili familia zetu ziweze kuimarika na kufanya kazi ya uzalishaji mali. Lakini pia tunawashukuru pia kwa elimu ya bima ya kilimo. Ni kweli kabisa bima ya kilimo kwetu hiyo elimu ni ngeni. Tunasema asante na tutaendelea kuwatumia au kutumia matawi yetu yaliyopo karibu kwa maelezo zaidi, na tutafungua bima kwa ajili ya mazao yetu. Tunasema asante sana. Lakini pia tunawashukuru sana NBC kwa hafla hii mliotuandalia ili kutupa elimu hii. Nasema asante sana.